Karibu. Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula amezungumzia madai ya iwapo uhusiano wa Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga ndicho kiini cha yeye kutaka kubanduliwa mamlakani. Baadhi ya wakazi mjini Bungoma waliandaa maandamano kupinga uwezekano wa kuwepo hoja ya kutaka kubanduliwa mamlakani kwa Spika Wetangula. Aidha, Rais William Ruto amewataka viongozi wa ODM kuacha siasa na badala yake kushirikiana na serikali kwa manufaa ya maendeleo. Tupate taarifa hiyo kutoka kwa mwandishi wetu Felix Wanjala.
Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula amezungumza kuhusu uhusiano wa Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani nchini Raila Odinga iwapo unahusiana na madai ya kubanduliwa kwake mamlakani. Aidha, Wetangula anadai ushirikiano baina ya viongozi hao ni wa kuleta umoja wa kitaifa.
Kenya needs all of us to contribute towards the betterment of the people of Kenya between His Excellency the President and Right Honorable Raila Odinga is not founded on quicksand. It's a solid engagement that is going to make this country move forward.
Kinyume na Wetangula, wakaazi mjini Bungoma waliandaa maandamano hapo jana wakidai kuwa huenda ushirikiano wa rais na kiongozi wa upinzani nchini Raila Odinga ndiyo chanzo cha masaibu yanayomkumba kiongozi wa chama cha Ford Kenya.
Hatutaki waanze kuvuruka mtoto yetu, na hiyo ndio kiti peke yake ambaye tunaangalia. Yes. Huyo ndio baba yetu ya huku, na huyo ndio Weta atakuweko na hatatolewa tena, na sisi hatutakubali.
Weta ndio baba yetu, na ukikuza Weta umekuza sisi watu wa Bungoma. Na Bungoma Western hatuna mlima, na tunakuambia jaribu, jaribu ucheze na baba wa Roma.
Sisi tuliwachagua mwende mfanyie wananchi wa Kenya kazi, lakini kama nyinyi kwa bunge mnaangalia tumbo zenu kama hazijashiba ama zimeshiba, sisi kama wananchi ambao tunatetea mwananchi wa kawaida tunasema hatutakubali.
Ona, iko watu wanajaribu kuchezea baba ya Roma, na sisi tunasema kura ambayo ilipigwa kutoka Bungoma ndio ilipatia William Samoei Ruto.
Aidha, Spika Wetangula anasema jukumu lao kama viongozi ni kuhakikisha Wakenya wanaishi kwa amani na kila eneo linanufaika na maendeleo.
We want social transformation in Kenya. We want Kenyans to live better tomorrow than they are today, and that is the prayer of everybody.
Kwa upande mwingine, Rais William Ruto akiongoza kongamano kuhusu kawi salama jijini Nairobi, alitaja ushirikiano miongoni mwa viongozi kama njia pekee itakayofanikisha maendeleo.
The president will be joined by members of parliament.
Aidha, Rais Ruto alizungumzia ziara yake ya hivi majuzi kaskazini mashariki mwa taifa ambapo aliahidi wenyeji ujenzi wa baadhi ya barabara. Wakenya mitandaoni wamekuwa wakifanyia utani ahadi alizotoa wakati wa ziara hiyo. Rais ameahidi serikali yake itatimiza ahadi hiyo kwa wananchi wa kaskazini mashariki mwa taifa, kinyume na dhana kutoka kwa wapinzani wake kwamba huenda ilikuwa ni ahadi hewa.
In this country, sometimes we take matters of life and death as if it is a joke. I am committed to delivering on that 750 kilometer of road from Isiolo to Mandera, because for a very long time we have left northern Kenya behind.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.